Yesu, Yesu namwamini, nimemwona thabiti.
Moja ya mlima nitakaosema leo ni mlima wa mafanikio ambao una vita kubwa sana. Kwa nini? Watu wa Mungu wanapoendea mlima huu, wanauendea mlima wa mafanikio wakiwa na macho ya mwili. Nataka nikuambie, kama vile mchungaji anavyotafuta Mungu katika shughuli yake ya huduma, ndivyo mfanyabiashara anapaswa mtafute Mungu kwenye sehemu yake ya biashara. By the way, watu wanaloga biashara kuliko wanavyologa kanisa. Yaani watu walio kwa mganga wa kienyeji saa hizi wanaotafuta pesa ni wengi sana kuliko wanaotafuta kanisa life. Mnakubaliana? Mnakubaliana? Sasa fikiria wewe unafungua ka biashara mahali ambapo hapo mahali umefungua ka biashara kuna watu 100 wanafanya hiyo biashara, alafu 95 ni wachawi. Unauzaje? Nikaenda Kariakoo, dada yangu, binti yangu alifungua kanisa, duka pale Kariakoo. Miaka hiyo hauzi. Mwezi wa tatu hauzi. Kodi sijui 500,000 hauzi. Nikafunga safari kutoka Arusha nikafika pale. Nikaingia pale nikaomba kama masaa 2. Nilipokuwa naomba, Mungu akaniambia, huyu mwanangu, huyu mwanao anafanya biashara kwa means za kibinadamu. Anatengeneza business card, anaweka mezani. Mteja akija anampa. Anatafuta vijana, anawapa business card na vipeperushi, wanakaa njia panda, wanawagawia gawia watu. Kuna duka liko pale. Mtu anachukua milioni 1 au 500,000, anatengeneza vipeperushi. Wale watu vile vipeperushi vyote mtu akivishika tu mkononi namna hii, yani akivigawa vitatu, viwili vimeenda kwa wachawi. Akigawa 10, 7 vimeenda kwa wachawi. Akigawa 100, 90 vimeenda kwa wachawi. Na wakivichukua wanaanza kusemea maneno, biashara ya fulani isifanikiwe, nguo zake asiuze, akiamka asubuhi awe na kisirani, agombane na mmeo, akifika dukani hana furaha, akaa dukani namna hii hakuna kinachoendelea. Bwana akaniambia mwambie aondoke kwenye mbinu za kibinadamu za kufanya biashara. Nataka kusikia amina yenye afya. Kuushinda mlima wa mafanikio. Nikakaa pale nikaomba, Mungu akaniambia sasa tuma malaika. Kama hapa weka, sikiliza, ili kanisa kuna waombaji. Kanisa letu inaitwa Maria House of Prayer, yani kanisa la maombi kule Arusha. Kama kuna waombaji, huna haja ya kuomba, bwana naomba watu waokoke. Shika njia kuu. Sema hii barabara ya Kinyerezi naomba kwa jina la Yesu, malaika wa Bwana wakae pale. Kila anayepita macho yake yaangalie kibao cha Bishop Kapenda. Halo? Kila anayepita hapa nje masikio yake. Wangapi mmewahi kupita mahali pana kelele kubwa na sauti kubwa, lakini hujui walichokuwa wanasema mpaka unaenda ng'ambo ya pili, unahadisiwa na mtu mlikuwa naye kwenye gari moja? Halo? Kwa nini unahadisiwa? Ni kwa sababu, ubarikiwe Mungu. Ni kwa sababu wewe ulipokuwa unapita, wewe masikio yako yalifungwa. Ndio maana unaweza kukaa kwenye gari linacheza ndombolo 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 ndombolo, wewe uko pale mpaka unashuka usikii. Yaani kuna mtu akiingia tu kwenye gari anaanza kucheza cheza na nini, unashangaa mpaka anapiga. Kwa nini? Kwa sababu masikio yake yanasikia. Kwenye maisha haya hakuna mahali tunaweza kuishi kimwili. Jamani, unanisikia vizuri? Nikaomba kwenye ile duka, nikatuma malaika njia panda, wapi, kila mahali. Nimeondoka hapo dukani dakika 20 akauza milioni 3. Alikuwa anauza mapazia ambayo anayachukua kwa Mchina pale. Akaja Msukuma anatoka Shinyanga, mwenye duka la jumla Shinyanga, anataka kununua mapazia jumla apeleke Shinyanga. Akaenda kwa Mchina, maana ameagiziwa toka kule Shinyanga kwamba kuna kwa Mchina. Akatafuta kwa Mchina mapazia ambayo amepewa oda, hakuyaona kwa Mchina. Akaja kwa mwanangu pale akakuta yapo mapazia 7 tu, sikamtaji kadogo. Ambia niko sasa, naomba unikusanyie, alafu ukimaliza unipelekee pale kwa Mchina mzigo wangu, maana maduka yako mbali. Akamlipa hapa. Binti yangu akatoka hapa akaenda kwa Mchina. Hilo pazia ndio la kwanza hapo, lakini macho ya yule baba hayaoni. Akachukua yale mapazia yote kwa Mchina, akaleta dukani kwake, akapaki, akamwambia ukija wewe nipigie tu simu.
Tumeongea naye. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Unachouza kinahitaji nguvu ya rohoni. Kuna mlima wa mahusiano ambao una vita, na nisingetaka kusema sana juu ya mlima huo. Kati ya mchungaji na mchungaji, kati ya mama mchungaji na mama mchungaji mwingine, kati ya mzee wa kanisa na mzee wa kanisa, kati ya vijana na kijana mwenzake, kati ya shule, mlima wa mahusiano. Mlima mwingine ni mlima wa afya. Mlima wa afya, afya za watu zina shida. Ndio maana tunatangaza maombi, miujiza, uponyaji, kwa sababu kuna watu wanapata vita na kila mmoja anapita hapo. Ukiona wewe una shida kwenye mlima wa afya, sio kwamba umesamehewa huo mlima, ni kwamba tu ni majira hayajafika. Kuna wakati wako wa kujaribiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna mlima wa huduma. Bwana anaweka huduma ndani yako na vita kufikia mafanikio ya huduma. Na namna ya kwenda kwenye mafanikio ya huduma sio kitu rahisi sana, na wenyewe ni mlima mkubwa tena mgumu. Bwana asifiwe. Haleluya. Kuna mlima wa familia. Naposema mlima wa familia, simaanishi mlima wa ndoa. Ndoa ni sehemu ya familia. Familia ni kubwa kuliko ndoa. Ndoa ni kidogo, ni kama kusema madhabahu, lakini kanisa ni kubwa zaidi ya madhabahu, sio? Kwa familia ni baba na mama. Nilikuwa naongea na baba pale, maana yake wewe ukioa mke ujue unamtengeneza mwenyeji wa familia yako. Siku ukiwa na mke wako, huyo mke wako ni mwenyeji wa watoto wako. Wale watoto utakaozaa, anayewapokea duniani ni huyo mke wako na wewe. Bwana asifiwe. Sasa kama umeoa mwanamke kichwa maji, maana yake mwenyeji wa watoto wako ni kinywa. Ni kama wewe baba uje Arusha, alafu mimi ndio mwenyeji wako. Unafika Arusha unanikuta mimi mwenyeji wako kule ni mwenda wazimu. Ndio sawa na kuoa ama kuolewa na mke au mume ambaye sio sahihi. Sasa fikiria wakati huo wewe unajua umeolewa na mwanamume ovyo, ndiye anayekuja kuwa baba wa watoto wako. Mwanamume asiyetaka kusomesha watoto, mwanamume ukizaa mtoto wa kike anatukana, mimi situnzi malaya, mimi sisomeshi malaya. Mwanamume ambaye ana fikra potofu. Unaolewa na unaoa mke ambaye ndio mama yako mzazi akija anamsema, mtu anasema mama wifi, yani amekopi na kupesti maneno ya kanga na mtaani, anaingia nayo kwenye ndoa. Kwa hiyo ameolewa tu wiki ya kwanza tayari ni adui wa mawifi yote. Wakati unamchumbia nini, dada zako walikuwa ni mabesti. Akishaingia kwenye ndoa ana copy, ana paste yale mambo yote alikuwa nayo duniani. Mlima wa familia, mlima wa familia ni zaidi ya baba na mama, zaidi ya ndugu. Hela, mwambie mwenzako pesa, ni jawabu la mambo mengi. Wangapi mnapenda maombi? Wangapi mnapenda maombi? Wangapi mnajua hata kufanya maombi unahitaji pesa? Wangapi mnajua hata kufanya ibada inahitaji pesa? Wangapi mnakubali kama kila Jumapili tungekuwa na 200,000 kwa ajili ya kuboresha ibada? Laki ngapi? Mtumishi wa Bwana, tungekuwa na laki ngapi? Tungewalipa masaxophone, tungewalipa, mtu angekuja na kibodi yake ya pili hapa na mastaa wazuri wa kupiga drums. Kila Jumapili ikiisha wana posho zao 10,000 10,000, 20 20. Wangapi mnakubali ibada yetu ingekuwa bora kuliko leo? Fanya hivi. Mwambie mwenzako pesa. Watu wanaangalia makanisa makubwa ya kwenye TV, yanaangalia hivi, watu wanasifu. Sikiliza nikwambie, wale wote mnaowaonaga pale ni majeshi ya kukodi. Majeshi ya nini? Ile nyimbo unaona, haya cheza kwa Yesu, Gwamaka. Mmewahi kuona ile nyimbo Gwamaka ameimba? Mmewahi kuiona? Wako wengi pale madhabahuni pale Upanga. Yaani pale Gwamaka anayemfuata tu ni kanisa jingine na mwingine kanisa jingine, wamekodishwa wote. Na tungekuwa na 200,000 kila wiki hapa, tungekuwa wiki hii tuna Gwamaka, wiki ile nyingine tuna Boni Mwaitege, wiki ile maana akishuka tu hapa tunamkesha anaenda. Hela ni jawabu pia la ibada. Wachache sana mmesikia hiki. Na hayo Majukumu ya kufanywa na mchungaji ni hawa jamaa wapate hela. Wanajiorganize wenyewe, wanamtafuta mpiga muziki mzuri kutoka Arusha, wanamleta na anaimba. Jamani, mnanisikia vizuri? Wakati mwingine sana waimbaji wanapenda sana pesa, lakini wana maisha. Nasema wana maisha. Mimi nasema wana maisha. Vinginevyo weka microphone chini tu tunapiga Yesu ni mwamba, Yesu ni mwamba, haleluya ni mwamba, Yesu ni baba yangu pale na pale, haleluya. Lakini kama unataka twende Betheli, tukutane pale Betheli. Ukitaka hayo hela. Yaani mimi Mungu ameninyima kuimba, ningekuwa najua kuimba. Amen. Hela. Ukitaka vyombo vikae hapa mbele, hela. Nani wa kununua? Ni wewe na mimi. Mambo muhimu ya kuyajua ili uendelee. Haleluya. Waebrania 11 mstari wa 23, andika tu, tutasoma baadaye na vitu vingi sana vya kusema. Mambo muhimu ya kuyajua ili uendelee. Jambo la kwanza kufahamu, maendeleo ni vita. Maendeleo ni nini? Ni vita. Watu wanapenda kuendelea, lakini hawajui maendeleo ni vita. Ukifanya maamuzi ya kuendelea, umefanya maamuzi ya kuingia kwenye vita mpya. Jambo la pili, maendeleo ni moyo wa Mungu. Mungu anatamani mno kuona watoto wake wameendelea. Moyo wa Mungu ni juu ya maendeleo. Mungu sio Mungu anayesimama. Mungu sio Mungu anayependa watu wasimame mahali pamoja. Mungu anatamani kuwepo na progress kwenye maisha ya mtu. Na nitakutafsiria vizuri sana nitakapoanza kutafsiri maendeleo ni nini. Mungu, moyo wa Mungu kuwepo na maendeleo kwenye kanisa hili. Kama mwaka huu tuko hapa, Mungu anataka mwaka ujao kuwe na maendeleo mengine. Tuliweka vioo. Yule Mungu aliyetusaidia tukanunua plot, tukajenga, tukaweka floor, kwa nini asitusaidie leo tukaweka tiles? Maana yake Mungu anataka kuwe na progress kwenye maisha ya mtu. Jamani, Bwana asifiwe. Mungu aliyekusaidia ukajenga nyumba moja, ukaoa au ukaoa baadaye ukajenga nyumba moja, huyo huyo Mungu akusaidie ujenge na nyumba ya pili ya wapangaji. Huyo huyo Mungu akusaidie na ujenge na nyumba ya tatu nyingine ya wapangaji. Mungu akusaidie uhame ile nyumba uliolelea watoto, ujenge nyumba ya uzeeni. Halo. Kwa nini uishie kujenga nyumba moja? Umenunua kiwanja hapa Kitunda, umekaa hapo, ni mfanyakazi wa serikali, unaridhika kabisa. Yule Mungu alikusaidia hata kama ulikopa mkopo ukajenga hiyo nyumba. Mungu anataka, maana anasema utukufu wa mwisho utakuwa mkubwa kuliko utukufu wa nini? Wa kwanza. Kwa nini ufie kwenye nyumba iliyokojolewa na watoto? Jenga nyumba yako nyingine mpya, nyumba yenye room mbili tu, lakini hizo room mbili zenyewe ni presidential house. Huyo Mungu aliyekusaidia ukaweza kufanya sherehe fulani, kwa nini asikusaidie ukasomesha mtoto? Moyo wa Mungu ni maendeleo. Bwana asifiwe. Jambo la tatu la kujua, maendeleo ni utukufu wa mtu mwenyewe. Mtu aliyeendelea huwezi kumfananisha na mtu ambaye hajaendelea. Mithali mlango wa 10 mstari wa 15, andika tu. Maendeleo ni utukufu wa mtu. Mithali anasema utajiri wa mtu. Jina la Bwana Yesu libarikiwe sana. Mafanikio ya mtu. Mithali 10 mlango wa 10 na mstari wa 15. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi, mali ya mtu tajiri ni mji wake wa nguvu. The wage of the righteous. Haleluya. A rich man's wealth is his strong city. Mali ya mtu tajiri, haleluya, ni nini? Ni mji wake, ni fence. Anaposema mji anamaanisha territory, ulinzi. Ehe, na anasemaje? Uangamivu wa maskini ni umaskini wao. Watu hawanipendi, Hata niliugua hajanitembelea. Wewe si maskini. Dadangu, wewe usigombane na watu, ng'ang'ana kupata hela. Ukiugua kila mtu anakuja, unaita nani? Mama nani? Mama Anita. Mama Dennis. Jamani, Mama Dennis hatujakuona. Ukipotea tu machoni pa watu siku hizi. Siku hizi Mama Dennis unatafuta. Alafu sio na wote, hata bishop anakutafuta. Mama Dennis sijakuona. Uko wapi mwanangu? Bishop kabisa, nimekumisi Mama Dennis. Tena naisema kwa sauti hata mkeo akiwa anasikia. Maana mkeo akikatiza hivi kitenge uinua wewe. Na sasa una hela, unaanza mchungaji hapa anapendelea sana watu matajiri. Sikiliza, ni kanuni ya Biblia. Ukiwa maskini, mama yangu Mama Dennis, ukiwa huna kitu, usikasirikie watu, kasirikia umaskini wako. Jichukie mwenyewe, alafu jipendekeze kwa watu. Mama Dennis, penda matajiri. Ukiona mtu amevaa kagauni kapya, mpende mpende, mtembelee tembelee, zungumza zungumza naye. Sikiliza nikwambie, kama tabia mbaya inaambukizwa kwa kutembea na huyo mtu, hata utajiri na tabia nzuri inaambukizwa kutembea na huyo mtu. Ukizoea kutembea na matajiri, utajua hata aina ya chakula wanachokula. Zamani baba, mimi nilipokuwa maskini, nikitembea na matajiri nasema hao wanaharibu pesa. Yaani kikombe cha kahawa tu, chai kikombe kimoja 5,000. Sasa si hizo hela wangenipa. Yaani unatembea na mtu anafika mahali anaagiza chai, mnakunywa chai na bili ikija 15,000. Mko wawili tu, mnaondoka, mnaenda tena mahali pengine mzunguka mjini. Baadaye saa 8 8 mnaenda mahali mnakula, bili ikija 60,000. Mnaendelea baadaye wakati mnaondoka naenda kwenye supermarket anunua mkate na Blue Band, naye anakulia mkate na Blue Band. Huo mkate wako na Blue Band 17,000 na wako labda 25,000. Sasa nasema jamani, hii 17,000 Mungu wangu, mimi bado nilikuwa nimeweka tu 3,000. Kwani ni za kwako? Aombe kukopeshwa, anaomba kukopeshwa. Yaani Mama Dennis, unaenda dukani, mama ana kitenge kipya anakuomba uchukue. Sasa jamani, kuna vitenge nimeleta vya Kongo, naomba uende nacho Mama Dennis. Taletea tu. Ukiwa maskini, jamani, kitenge nimekipenda dada, naomba nikupe 10,000, 15,000. Nafikiri umeanza kunielewa. Jambo lingine, maendeleo ni mchakato. Maendeleo ni mchakato, sio kitu kinachotokea mara moja. Wapendwa, tuna mindset mbaya, yani tuna ubongo ulioharibikiwa na tumedanganywa na wahubiri waongo kwamba tukikuombea utafanikiwa. Halo? Wamegeuza akili zetu miguu chini kichwa juu. Kwa hiyo tunatembea kwenye makanisa tukitafuta wachungaji wenye upako ambao wakikuwekea mikono na miguu wana upako kiasi kwamba eti utafanikiwa. Ninaomba nikuambie, huo ni uongo wa shetani wa kuzimu. Mafanikio ni mchakato. Haleluya! Ngoja nikueleze kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikueleze. Haleluya, haleluya, haleluya. Ili uendelee unahitaji kujua. Andika hivi. Ili uendelee unahitajika kujua bidii, ufahamu wa rohoni pamoja na maarifa ya dunia vinafanya kazi pamoja. Ili uendelee unahitajika kujua. Hapo hakuna maombezi. Ili uendelee unahitajika kujua bidii yako ya kazi pamoja na ufahamu wa rohoni, kumjua Mungu na kanuni za Mungu, pamoja na ufahamu wa dunia, mzigo unapatikana wapi na kwa bei rahisi na mzigo mzuri. Hayo mambo makubwa matatu yanafanya kazi pamoja. Ili uendelee, baba, unahitajika kujua bidii yako binafsi, lakini hiyo bidii lazima isukumwe na ufahamu wa rohoni, kile ulichokiona. Kama pale Mwanzo 31, wakati Yakobo akiwa nyumbani kwa Labani, akawa anaenda kwenye maombi. Akiwa kwenye maombi anaona kwenye ulimwengu wa roho mabeberu na madume wanaokuja kuwapanda wale Wa Laban wana madoadoa na marakaraka. Kwa hiyo anabadilisha size kulingana na kile anachokiona kwenye ulimwengu wa roho. Kama hamna kitu unachokiona kwenye ulimwengu wa roho, wewe ni kipofu kwenye ulimwengu wa roho. Usisubutu kuchukua hatua kabla ulimwengu wa roho haujasema. Na kama umetafuta kwenye ulimwengu wa roho ukakosa, nenda kwa kuhani wako, mwambie baba, kuna kitu nataka kufanya, lakini kila nikiomba sipati line clear, naomba uniombee na wewe baba. Unamwambia na bishop naye anaomba. Nataka nikwambie, ukipata ufahamu wa ulimwengu wa roho ukachanganya na bidii ulionayo na ukajua huo mzigo unapatikana wapi, na kuambia lazima utaendelea. Mtu unanunua mbuzi unaleta, kumbe bei ya mbuzi ilishuka juzi. Lazima uwe na linki hapa. Kule Makutopora, Shinyanga, wanakuleta mbuzi mpaka zinafika Vingunguti, zinaendaje? Unajua soko la kule na la hapa. Unanunua mbuzi 10 unaweka ndani, unachinja mmoja mmoja. Kesho anakuja hapo Msukuma anamwaga mbuzi 1000. Unapata sana shetani jamani, huyu shetani. Ukija hapo unalia kama fuso iliyolemewa na mzigo. Tunakuona wa kiroho, Mama Dennis. Kumbe tumeshinda kutumia akili sawa sawa. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Jambo la pili unalotaka kujua, ili uendelee, unahitajika kujua. Hili ni jambo la pili. Maono, maombi pamoja na imani vinafanya kazi pamoja. Maono, hey, hey. Maombi, hakuna maombezi. Kwa hiyo niwaambieni, kwenye maendeleo hakunaga maombezi. Sijui nirudie. Mimi ni mhubiri wa mahubiri ya mafanikio na maombezi. Na natamani sana nikuombee ili upate hela unitumie Arusha, lakini ninashindwa kukudanganya. Njia pekee Baba Kapani ya kuhamisha neema nilionayo ije kwako, njia pekee sio ya kukuombea, ni kukufundisha mbinu na kanuni za Mungu. Kuna mtu amenisikia. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ili kuhamisha neema ya mafanikio nilionayo mimi Elibariki Mmbando ije kwenye maisha yako, ni kuhamisha fundisho, ni kuleta mafundisho yaliyo na Mungu yaingie kwenye maisha yako, uyapokee. Ukilipokea ili fundisho nilionalo, umeipokea ile neema nilionayo. Ukikataa fundisho nilionalo, umekataa neema nilionayo. Maombezi yanafanyika kwa wagonjwa. Wagonjwa ndio wa kuombewa, wenye pepo ndio wa kuombewa, walemavu ndio wa kuombewa, vipofu ndio wa kuombewa, wasioona ndio wa kuombewa. Bwana Yesu asifiwe. Oh, Bwana Yesu asifiwe. Lakini angalia kanisa la leo, wanaopanga foleni kukanyaga mafuta sio wagonjwa, ni watu wanaotafuta pesa. Wanaokanyaga mafuta sio wagonjwa, ni watu wanaotaka kuolewa. Sikia nikuambie, ukitaka kuolewa na mwanamke mwenye thamani, tunza ubikira wako. Tunza, kama unataka kuolewa na mwanamume, tunza maisha yako ya kiroho. Mtu akikuona ukipita aseme Mungu kilipo yule dada. Wewe jiweke huku, jichanganue, unakuwa mandazi nyama sio mandazi nyama. Ukipita huku kama ni mdada, vaa decent, vaa vizuri, jifunike vizuri, ficha vizuri kamwilo kako. Yaani jamaa wanajaribu kutafuta wanakosa, wakiangalia size wanakosa, wakiangalia size ya huo mguu hawaioni. Kwa nini umeificha vizuri? Alafu wanaenda mbele za Bwana. Bwana nipe. Wakikufuata kidogo sema ngoja niombe. Unakaa mwezi wa kwanza hujaomba, mwezi wa pili unaanza maombi. Haleluya, haleluya. Wanaoombewa ni wagonjwa. Sasa angalia watu waliopanga foleni ya maombezi. Leta na bahasha yako ya sadaka ndio. Njia pekee. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Ninamsaidia mtu mmoja hapa. Nasema namsaidia mtu mmoja hapa. Namsaidia mtu mmoja hapa. Njia ya pili ya kuhamisha neema alionayo mtu kuja kwako ni kumpenda. Upendo. Mama Dennis, kama unataka ile neema nilionayo, umenijua vizuri na unitamani, nipende. Moyo wako tu ukinipenda, utashangaa Mungu anakuonyesha maono huko na mimi ninakuombea. Utashangaa Mungu anakuonyesha maono, unaniombea. Utashangaa ukipata kitu kizuri, unasema naomba nimpe baba yangu. Baba yangu kapenda kwa wapi? Maana unampenda.
Kuna watu mko kwenye hili kanisa hapa na hamumpendi mchungaji wenu, hamumpendi. Mko tu hapa sasa, kanisa la karibu, na amani kaa ni abudu abudu hapa. Hili kanisa liko karibu na kwetu hapa. Wewe ni zezeta wa kiroho. There is no any transformation, there is no transmit. If you want to transmit the power of the electricity, you have to use cables. Unataka kusafirisha umeme kutoka ile balbu kuja hapa, lazima utumie waya. Na waya wa kuhamisha upako kutoka kule kuja hapa ni upendo. Ndio maana mtu akimpenda mtu wanaanza hata kufanana. Hata watu wameolewa, huyu ni mweupe, huyu ni mweusi, lakini wanaolewa wakipendana sana, ukiwaona unahisi wanafanana. Kitu gani kinatokea? Love is a spiritual power, is a supernatural, is a divine power. Upendo ni nguvu za kiungu. Kwa njia pekee ya kuhamisha mafuta na upako kutoka kwa mtu kwenda kwa mtu mwingine ni kumpenda huyo mtumishi. Na usiamini yenye afya. Na ukianza ukimpenda huyo mtumishi, ukimpenda unamtumikia, unambariki, unamsema vizuri, unasema kanisa vizuri, mchungaji wangu kapenda, yani nampenda sana, yani huyu mchungaji amani, nikimwona sikia raha, akiniona tuna baba yenu ni mtu mzuri, anatabasamu muda wote, yeye akikuona tu ameshacheka. Upendo ni linki ya kuhamisha. Hata wewe ukiwa na shoga yako sana mzuri wa dini kula wa namna hii amekuja majarabu, ukimpenda mshangaa na wewe siku nyingine unaanza kuvaa jarabu. Namsindikiza msibani, lakini uwe na uhakika tutakufunga kamba baadaye. Kwa mwaka, kwa mwezi. Alafu unataka Mungu akupe kiwanja cha milioni 10. Unafikiri Mungu huo mlango wa kupitisha milioni 10 zikufikie kwa mara moja ziko wapi? Bwana niongee na baba yangu hapa. Ili ununue kiwanja cha milioni 10 kwa mara moja, lazima uwe na mlango wa kuingiza milioni 10 kwa mara moja. Vinginevyo utakuwa mwizi. Na Mungu hawezi kukufanya wewe kuwa mwizi, anakutaka mbinguni. Anachokifanya ni anakubariki kidogo kidogo kulingana na milango yako ya baraka. Kama unafanya biashara, wewe umelipwa, umeajiriwa mahali, ni mlinzi, unalinda kanisa, unalipwa 200,000. Na unataka kununua kiwanja laki milioni 3 huko chini kimepatikana Kinyerezi. Okay, ili uweze kununua kile kiwanja, hii milioni 3 utaipataje? Mungu aweze kuleta mtu ambaye amefanya kazi yake huko, amechukua hela yake benki aje adondoshe hapo. Baba, elekeza baba, adondoshe pesa. Mungu hawezi kuwa mwizi, Mungu hawezi kunyang'anya watu hela zao. Anatumia kipato chako kile kile. Ni wewe kuwa na maono na vision, namna utatumia hiki kipato chako. Wewe ni mwalimu, umeajiriwa, namna utatumia kipato chako cha mwalimu. Uweke tachi pembeni, uweke TV pembeni, uweke magauni mapya pembeni, upunguze sherehe pembeni, uondoke kwenye michango pembeni, jitenge hata na vikundi vya kina mama, kaa nyuma nyuma, uwe unatoa 5,000 tu, waseme ni mgaili. Lakini ni kwa muda mdogo tu, ndani ya miaka miwili mitatu unatengeneza mazingira, unakusanyia ghalani. Zikifika milioni 3 unahamisha milioni 3 unaweka kwenye kikoba. Milioni 3 kwenye kikoba, unaambiwa unaweza kukopa mara tatu, unachukua ile mara tatu inakuwa mara tatu inakuwa milioni 9. Unachukua milioni 9 unapeleka kwenye shamba, unalipa shamba. Bwana asifiwe. Usipokuwa na maono, Bwana ataleta tu mzungu. Yule Pastor Mmbando wa Arusha sikanibariki jamani. Sikiliza, utalala, utaamka, utafia. Utakuwa na kama Madenisi, ukiona mtu anajishikashika kumbe anataka kutoa makamasi, unahisi anakupa hela. Yaani ukiona mtu tu mwenye hela akianza kushika tu mkono, za Mungu wangu atoe basi 10,000 sio 5,000. Poverty mentality. Roho ya umaskini, hata mtu akiwa anajikuna kipele unahisi anakupa hela. Na ilaaniwe na watu wote waseme amina. Na ilaaniwe na watu wote waseme amina. Halo? Maono pamoja na maombi na imani vinafanya kazi pamoja. Huwezi kuiunganisha imani yako na maono ulionayo, wewe ni kazi bure. Kama una maono makubwa, lazima uwe muombaji. Naomba kurudia. Maono usiyoyaombea hayana tofauti na stori za Alfa Lela Ulela siku 1,101. Zamani kuna vitabu tulikuwa tunaambiwa vya Pwagu na Pwaguzi. Maono usiyoyaombea, baba yangu, kaka, una maono ya kufanikiwa, hauyaombei, huna muda nayo, hayana tofauti na hadithi. Hayana tofauti na hadithi za Pwagu na Pwaguzi. Na maono Bwana atanibariki. Usipoyaombea. Angalia kwenye Biblia ni nani alikuwa na maono ambaye hakuyaombea?
Yakobo alikuwa anaamka anasema, nilipokuwa katika ndoto, katika maombi usiku, nilipokuwa rohoni nikaona Bwana. Anasema Ezekiel, nilikuwa kwenye bonde siku ya Bwana, Bwana akanionyesha bonde kubwa limejaa mifupa. Ilikuwa ni siku ya Bwana, tena iko rohoni. Hakuna maombi, hakuna mifupa mikavu kwa jeshi. Maono yasiyo na maombi, imani ya hayo maono ni imekufa. Watu ni mabingwa sana wa kutaka kuombewa, kwa sababu ni rahisi, ni kitendo cha dakika 2. Mtu yuko tayari atoe milioni akaombewe kana kwamba ananunua ilizi. Mafanikio hayanunuliki. Mafanikio ni mchakato. Unaipenda hii neema ya mafanikio ije juu yako? Pokea hili fundisho kwa jina la Yesu. Pokea hili fundisho kwa jina la Yesu. Kila uzito unaoshika akili zako usielewe, uachilie. Neema ya Bwana ikusaidie kujua kwa jina la Yesu. Kila giza linalofunika macho yako livunjwe. Falme na mamlaka zote zinyamazishwe kuzimu. Neema ya Bwana yazukie macho yako ya ndani, upate kuona njia mpya ya kutoka kwenye mauti ya biashara, ya kutoka kwenye mauti ya pesa, ya kutoka kwenye mauti ya kiuchumi, katika jina la Yesu. Mchungaji anaenda ananunua keyboard ya milioni 3, yeye mwimbaji anavunja ajali. Ni kwa sababu hajui. Alafu anasema Mungu nipe hela. Yaani ukichukua simu kama hii ukampa kijana mwimbaji pale, mimi nimekupa, atakuwa anaitunza kila saa na karatasi anafuta. Lakini keyboard ya milioni 5, hii ni simu ya 300,000, keyboard ya milioni 5 hana hata habari nayo, anaacha hapo. Hata akisimama hajui kama amenyoosha miguu, mara unasikia keyboard kangara kangara imevunjika vunjika. Keyboard inavunjikaje? Ndio maana waimbaji wengi ni maskini, baba yangu Kapande. Kwa nini? Hawajui kutunza vitu vya Bwana. Maiki kama hii, anachukua maiki kama hii, anaweka tu chini. Maiki ya 500,000 unatupa, inavunjika, magneti ina magneti hapa ndani. Civilization ni uwezo wa kutunza kilichopatikana. Afrika tunaitwa sisi ni dunia ya tatu, sio kwa sababu hatuna vitu baba, ni kwa sababu hatujui kutunza vitu. My civilization ni kutunza kilichopatikana. Neno jingine linalohusu maendeleo ni prosperity. Prosper. Prospering, mawazo yaliyofanikiwa ni mawazo ambayo yakiona kila kitu yanaona fursa. Ni uwezo wa kuona fursa. Haya mafanikio ni uwezo wa kuona fursa. Ndio maana mzungu anakuja Afrika na briefcase yake akiwa hana mia, kama kina Chafu na wale wa zamani wanamjua. Anaenda benki zetu hapa hapa, anakopa pesa hapa hapa, anaenda nunua mashamba yetu hapa hapa ya serikali, anakuwa bilionia hapa hapa, anatuachia magofu hapa hapa, anaenda zake Ulaya, anaenda kununua chopa. Biblia inasema wana wa Isakari walikuwa werevu. Lazima muwe wajanja na werevu. Hii dunia inaendeshwa na watu wanaoitwa Wayahudi, Waisraeli. Kwa nini? Mind yao, mindset zao ni prospering mindset. Ni kama Wachaga. Wachaga hapa mjini, zamani zamani hapa juzi, kipindi cha nyuma, kila mtu alikuwa anasema Wachaga ni waizi. Hata sasa hivi mikoa ya kati hapo Singida, Musoma, wapi huko, ukienda Shinyanga wanasema Wachaga waizi sana bwana. Eti kwa nini waizi? Wana hela. Wamemwibia nani Mchaga? Mchaga anatoka kwa Rombo, anakuja Singida ama anakuja hapa Kinyerezi, anaanzisha biashara ya kuuza supu. Anauza kila aina ya supu. Anafungua kaduka, anaweka hapo supu, anaweka simenti, anaweka kokoto, anaweka kila kitu mle ndani. Anaendelea kidogo, Mchaga hanunui shati wala hanunui blouse. Na akiwa na mama yao anaenda kuoa kule mama wa Kirombo kule. Akija hapo unakuta mama wa Kirombo yuko hapo dukani, hajavaa hata sidiria, ni t-shirt likubwa tu la CCM nambari 1, amekaa dukani. Yesu hoye! Miaka 10 ana gorofa. Halafu naanza Wachaga waizi sana wa. Nionyeshe Mchaga naye kumwibia nani? Unaweza kusema? Ni mindset, ni ubongo uliofanikiwa unaotaka hatua.
Sasa wewe mwajiri tu mwenzangu Mzaramo kutoka Maneromango, akiingia tu yeye anataka weekend hii ameenda Maneromango kwao, sijui kuna mtoto wa dada yangu anacheza ngoma, weekend hii kuna birthday, anameremeta, anameremeta. Wewe huo muda tu umekula ni hela. Hilo gauni uliokula, hicho kijoro ulichovaa ni pesa. Muda utakani, na wewe nikwambia kadri unapoimba meremeta, hata akili zako za mafanikio zinapungua. Ndio maana hata makanisa yao wanaweka ibada saa 11, yani kama wachawi. Unaamka saa 11, oh no, dakika 20. Awe pia na mpiga mahesabu tayari ameshaisha. Saa 12 tayari wameshafunga pale. Kuna mtu nagusa akili zake. Kama nimekugusa sema amina. Tumia muda vizuri. Prosper. Prospering spirit, roho ya mafanikio. Na tafsiri nyingine na ni ya mwisho kwangu ni success. Success. Roho ya success. Yaani ili uwe na successful spirit, mentality, lazima wewe kila utakachotia mguu unahakikisha umekipata. Usikubali, maana nikwambia maendeleo ni vita. Kila utakachoamua kuendelea kwenda nacho usiachie njiani. Mjapiga makofi ya Yesu vizuri. Kumbukumbu la Torati mlango wa 8 mstari wa 12 mpaka wa 18. Naomba tu utasoma mwenyewe. Anasema mimi ni Mungu nikupae utajiri, sawa? Ili kuliweka imara agano langu. Agano. Maana yake Mungu anahakikisha kila utakachotia mguu kinafanikiwa nini? Anasema na itakuwa utakapoisikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutenda maagizo yote nikupayo hivi leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokubarikia. Atakubariki utokapo na atakubariki uingiapo, atakubariki mjini, atakubariki mashambani, atabariki ng'ombe, atabariki biashara, atabariki huduma, atabariki watoto. Neno successor, successor ni mrithi wa mtu. Kama vile baba askofu alivyo, atunze hili kanisa mpaka aje amwachie mtu mwingine likiwa na mafanikio. Tunamuita huyu baba is a successful man because he has left behind the successor. Sasa sisi watu mkitakaga kufa, mkizeeka na biashara zenu zinazeeka, nyumba zenu zinazeeka, huduma zenu zinazeeka, mnaimba kwaya hapa baba, ukitoka kuimba kwaya huna mtu umemwacha. Ukiwa haupo ibada zinapoa. Hakikisha kwenye kila kitu unachofanya kuna mtu mwingine umemtengeneza kama wewe. Unataka uitwe umefanikiwa, ni lazima siku ukipata mafua dukani pawe na mtu anafungua na wateja wakimbii. Nimeongea na watu wachache. Roho Mtakatifu nisaidie watu hao waelewe. Hata mtu mmoja tu akinielewa. Naomba nirudie tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha kama una biashara ya chapati unakaangaga, siku ukiugua, ukiungua kidole, wateja wako wa chapati watapata chapati. Usiwe mchoyo wa utaalamu. Chukua binti mwajiri, mfundishe. Una duka lako, usiende kule Singida, Mbeya, unatafuta kijana ambaye hajasoma unamleta dukani. Mama Dennis, nenda, kuna watu wamemaliza form 6, wameenda chuo kikuu, wamemaliza elimu ya biashara, hawana ajira. Mchukue, mwambie nitakuajiri ndugu yangu, uwe muuza duka langu, lakini ulete hati ya kiwanja cha baba yako, ili siku ukiiba hapa, ukihongea ile duka, nikauze ile nyumba ya baba yako. Mshahara wangu nitakulipa 300,000. Alafu unamchukua huyo kijana, unamleta dukani kwako, unamwambia tumepiga mahesabu duka la milioni 5, si sawa? Unakubali sawa, saini. Leta hati ya baba yako hii hapa. Baba yako naye ameandika saini hapa. Nakuachia milioni 5. Mimi sitaki kujua uliuza nini jana, nachotaka kujua nikija mwisho wa mwezi tulikuwa na milioni 5, tuwe na milioni 6, nitoe 300,000 yako, 500,000 yako na mimi nibaki 500,000 yangu. Nikuulize, hilo duka litakufa? Wewe Mama Dennis, hata ukiwa na house unamrusha mshahara. Wewe na hela unamkata, umevunja kidole, wewe unafikiri Mungu kule mbinguni anakuangalia? Mungu naye anakaza. Watu unataka Mungu akulegezee wewe alafu unawakazia mahouse girl.
Yesu, Yesu namwamini.